Todd Boehly aache masiala kabisa, huku anapoelekea atatushika mashabiki wa Chelsea sehemu pabaya na hatoamini macho yake. Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Kila timu inaimarisha kikosi chake, Spurs, Man City, Liverpool mpaka Arsenal. Arsenal na yeye anapambana kusajili, lakini Chelsea tumekausha kimya mpaka sasa hivi. Cha kwanza lazima mjue kitu kimoja kwamba imebakiza mwezi mmoja na nusu msimu kuanza. Zile wiki mbili za mwisho zitoe kwa sababu ndio wiki za mechi za kirafiki. Alafu katika huu mwezi toa wiki mbili tena ambazo ni za wachezaji kukutana na kocha kuanza kufanya mazoezi na kujifunza mbinu. Kwa hiyo tuna wiki mbili tu za kusajili wachezaji ili waweze kufiti kwenye mfumo wa kocha. Kama unavyoona Man City amesajili mapema sana Haaland, Liverpool amesajili mapema sana Nunez. Na sisi natakiwa tusajili haraka sana ili kocha aweze kupata muda na wachezaji wapya ili kuweza kujifunza mbinu na ili aweze kuseto katika timu yake mpya. Kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba hizi timu zingine zinaimarisha vikosi, kwa maana kikosi kipo, wanaongeza wengine. Sisi hapa tunajenga timu. Kuna wachezaji wengi wanatakiwa kuondoka, alafu waje wengine kufunika mapengo yao. Christensen, Rudiger pamoja na Lukaku hawa wanaondoka. Azpilicueta na Alonso wanadiskasi miaka miwili ya kwenda Barcelona. Pulisic alishamtoa Chelsea kwenye bio yake ya Instagram na babake ameshalalamika sana jinsi tunavyomtumia Pulisic. Kwa hiyo naye akipata nafasi ya kuondoka anaondoka. Ndio maana alikuwa na hatihati au ana taarifa za kwenda kujiunga pamoja na Liverpool. Ukiwatoa wakina Chiki, wakina Barkley, wakina Sarr, utakuja kugundua kwamba kuna wachezaji wengi wanatakiwa kusafishwa pale Chelsea. Lakini mpaka sasa hivi tuko kimya. Na hapa ndipo mashabiki wengi wa Chelsea wanapoanza kupanic, mpaka mimi mwenyewe ninapoanza kuingia baridi. Kwa nini tuko kimya mpaka sasa hivi? Mawazo yako mawili. Wazo la kwanza, kuna kitu kinaitwa internal affairs, kwamba mmiliki mpya anapokuja anabadilisha kila kitu katika timu. Anatoa watu ambao walikuwepo zamani na kuweka wapya, anachagua nani akae wapi, nani anafiti sehemu gani. Swala lingine ambalo ninahisi kwamba mtazamo wa pili sasa, kwa nini tunachelewa kusajili, ni kwa sababu jamaa anatutengeneza kisaikolojia. Aliachia video moja akahojiwa akasema kwamba anataka kunyanyua brand ya Chelsea ili kuongeza mapato, anataka kunyanyua brand ya wachezaji ili kuongeza mapato. Akatolea mfano wa NFL. NFL ina viewers zaidi ya milioni 150, lakini ina generate, inatengeneza faida zaidi ya trilioni 30. Lakini anashangaa Uingereza tuna viewers zaidi ya bilioni 2, lakini hatutengenezi hela kubwa kiasi hiko. Kwa hiyo ukiona mtu anakuwa na mitazamo kama hiyo, maana yake anawaza hela. Alafu akaongea pointi nyingine kwamba financial fair play inambana Chelsea, kwa hiyo wanabidi wawe na uhakika hela wanayoitumia. Maana yake nini? Anataka hela inayotengenezwa na timu ndio itumike kusajili. Akienda na wazo hilo, tumeenda na maji. Miaka yote Chelsea anayesajili wachezaji alikuwa ni Abramovich. Abramovich alikuwa analipa madeni ya timu. Hela ilikuwa inatengenezwa kwenye timu ilikuwa inatumika kunyanyua brandi polepole. Kwa staili hiyo lazima tutapotea. Hicho ndio kitu ambacho kilimgharimu Arsenal. Arsenal alikuwa anatengeneza hela, wakataka hela ya timu itumike kuizungusha Arsenal. Wakajikuta kwamba kwa sababu hawachukui makombe hawana hela ya kusajili. Sasa kama ndio njia anayoenda Chelsea, tumekalia kutikavu. Na ninaomba sana asiende katika dunia hiyo. Kuchelewa kwa kusajili kwake kuwe kwa sababu anadili na masuala ya internal affairs. Yakisha kaa vizuri atasajili wachezaji. Hivyo ndio mimi ninavyoamini. Ni mimi Big P, sign out.